Wakaazi kaunti ya Isiolo wamefanya maandamano wakilalamikia mauaji ya punde zaidi ya watu watatu wanaoaminika kuuawa na majangili wa wizi wa mifugo. Walioandamana walifunga barabara na kuwasha moto wakidai kuwa baadhi ya wafugaji wa kaunti jirani wameingia eneo hilo wakitoroka oparesheni ya kiusalama. Chemutai Goin anaarifu.
Hii ilikuwa taswira ya leo katikati mwa jiji wa Isiolo. Barabara hii ikiwa haipitiki kwani wenyeji walikuwa wanaandamana. Mawe yalikuwa yametapakaa kote, magurudumu pia yakiwashwa moto kuashiria ghadhabu ya wenyeji kufuatia utovu wa usalama baada ya watu watatu wakiwemo wafugaji wawili na askari mmoja wa akiba kuuawa na wezi wa mifugo. Iliwabidi wazima moto kufika kuuzima moto huku wenyeji wakitaka serikali kuwajibika. Haya yalijiri huku mazishi ya watatu hao waliopoteza maisha yao yakifanyika eneo la makaburi ya Takwa, waombolezi wakiwemo viongozi wakikashifu maafa yaliyoshuhudiwa wakisema serikali imeshindwa kutatua mizozo ya kijamii eneo hilo.
Ile watu ambaye kwa sababu ya hiyo disarmament yote wameingia Isiolo, wako hapa Burat. Kama serikali wanataka kufanya disarmament, kuchukua bunduki wakuja hapo. Hiyo Samburu ambayo wanafuatwa wako hapo pamoja, ambayo wajangili ambayo wako hapo.
Kama serikali imetangaza disturbed areas na moja hiyo disturbed areas imeweka ni Samburu, the best option serikali ya Isiolo wangefanya, wangeweka buffer zone, kwa sababu hiyo ndio inafanya influx kutoka kwa jangili wale wengine wakuje pande hii ingine. Swali tunajiuliza sisi ni je, kwa nini iwe ni Burhad Ward peke yake? Isiolo ni wide.
Kwa mujibu wao, operesheni inayoendelea kaunti jirani za Bonde la Ufa ambapo wizi wa mifugo umekithiri imesababisha wahalifu hao kukita kambi Isiolo, kwani wafugaji wawili waliouawa walikuwa malishoni.
Tumeanza kulia kuanzia kwa serikali ya Moi, ya Kibaki, Uhuru, tuko kwa Ruto. Sehemu hii kidogo tu ambayo wenyeji wenyewe haitoshelezi na hii sehemu, hata hii nyasi kidogo ikaba hata haitoshi mwezi moja. Lakini unaona kuna watu ambaye iko AK47 na G3 walisema hawa wanyonge tutatoa na nguvu ili sisi tukule.
Mr. Kindiki, the Interior Minister, usijifanye kama wewe ni mtalii. Wewe wachana kuvaa uniform. You are not a soldier. You are not an IG. You are supposed to act. We don't want to see a president and the deputy president and the interior minister for always giving us talks. We need action.
Wenyeji hao pia wakitaka serikali kuimarisha usalama unaotishiwa na makali ya ukame, kwani baadhi ya wafugaji wanafika kusaka malisho na maji kwa mifugo wao. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.